Nikulete kwa mwimbaji huyu, ni dada yangu, ninampenda Bahati Bukuku. Mungu amemjalia karama za kipekee. Hii karama aliyokuwa nayo wakati Mungu anamuita, hii ndiyo yenyewe, na kuonyesha uimbaji wake wa kwanza. Nasema yale mafuta halisi ya Injili na message zilizokuwemo ndani. Message japokuwa walikuwa wanafanya vitu vingine, lakini utaanza kuona kwamba kulikuwa na nguvu ya Roho ilikuwa haijaondolewa kwa ukubwa kama ilivyo leo. Na ndio maana hata kama mtanitazama hapo, waimbaji wa nyimbo za Injili, kina Bahati Bukuku dada zangu, kina Rose Muhando dada zangu, kuna Upendo Nkone, kina Boni Mwaitege, kina Munishi, kina Kiande, watu wengine na wengine wa zamani. Sasa ngoja nikuonyeshe nyimbo za Bahati Bukuku kwanza ili uanze kuona utofauti. Yule roho aliyekusudiwa kwenye maana ya mziki, kuanzia kwenye ara, ninawaita kina dada zangu, kina Rose. Angalia roho aliyekuwepo ndani. Sikiliza nyimbo na kupeleka kwenye nyimbo nyingine. Huyo huyo Bahati Bukuku anasema, naomba niulize.
Naomba niulize, ningependa nijibiwe.
Angalia ujumbe na message, ni hubiri tosha. Wimbo ukiusikiliza, swali, message, mwonekano, namna alivyo, unagundua kwamba ni wimbo wa Injili.
Ndani ya Yesu,
Wimbo wenyewe ni ujumbe wa kukuita kwa Yesu. Unaweza kuitia wito watu kwenye mkutano, salama wako uko ndani ya Yesu. Hizo ndizo nyimbo. Bado ninakuonyesha tulikotoka. Huyo huyo Bahati Bukuku, bado ninakuonyesha tulikotoka. Ndivyo walivyoimba, ala za mziki zilivyopangiliwa, utulivu wa mziki ulivyopangiliwa. Wimbo unaitwa Mimi Nasafiri. Mimi ni msafiri. Bahati aliimba, wewe ni msafiri. Ninawaita waimbaji, tukumbuke sisi ni wasafiri, tusiende dunia inavyokwenda tukaimba nyimbo zisizokuwa za maana. Turejee katika nyimbo hizi, turejee katika uimbaji huu wa kuimba nyimbo zilizo katika roho, nyimbo za kugeuza watu. Tusitoke kwa sababu tunataka kuimba tupate hela, tunataka tuimbe tupate biashara, tunataka tuimbe tupate majina. Turejee kwenye message, ala za mziki zilizo rohoni. Kuimba sio kucheza, sio kudansi. Waimbaji tumetoka, tuzijue makusudi Bwana na tuitaje. Angalia nyimbo hizi, nyimbo ya Rose Muhando zamani, ulikuwa ukisikia, ukisikiliza nyimbo hizi Tanzania na Afrika, unajua nasikia gospel, nasikiliza mziki wa Injili. Hata kama kuna matabaka ya Wasabato, AIC, Moraviani, wa nini, kwa sababu imani ya Ukristo inatofautiana, lakini hizi nyimbo ulikuwa unajua kabisa hapa nasikiliza nyimbo ya Injili, message hazijatoka na kuhama kurudi duniani. Mavazi waliokuwa navaa, kila kitu walichokuwa nakivaa kilikuwa cha tofauti. Kila kitu kilikuwa ni cha tofauti. Ujumbe imekuwa kisha kushangilia, maneno makubwa yameza kifahari. Dunia sasa dhambi imekuwa ya kushangilia, mambo makubwa yamezungumza kifahari.
Atasimama mbele ya Bwana hukumu yake, atasimama. Nyimbo ni mahubiri tosha. Nani atasimama? Mule uwe macho. Jamani, jamani, dada zangu, tumeenda mbali. Yesu anatuita tukumbuke tunatoka, dunia inapita, Yesu anarudi. Kama Rozi unavyosema, mteule uwe macho. Dunia iko matatani. Najua huyu mwimbaji ana roho wa Mungu. Madhaifu yaliyopo siwezi kuyatazama kwa Rose Muhando. Najua mafuta yaliyokuwepo hapa anaweza kuyarudisha tena roho wa Bwana. Sauti yenye uvuvio, tunaweza kumwomba Bwana akafanya makubwa. Tuna nafasi waimbaji, tuna nafasi mpya. Yeye mfinyanzi anayetuita anaweza kutufinyanga tena upya. Angalia, hizo ndio nyimbo za kizazi cha leo. Hautasikia, unaenda kutolewa rohoni, hautamtafakari Bwana, utarudi mwilini, wakati Bwana husema tuimbe katika roho. Hebu sikiza, katafute we mwenyewe, angalia, angalia wimbo kama huu. Hiyo inaitwa gospel, yaani miziki ya kidunia ile, katitu inaitwa katitu ya kizamani ile ambayo ilikuwa inachezwa, ilikuwa inaimbwa pale zamani hiyo. Anasema anataka kunyonywa. We fikiria hayo matusi hayo, na huyu anapelekwa kanisani, anaitwa mwimbaji wa kimataifa. Nataka kunyonywa, nataka kunyonywa. Matusi, huwezi ukaimba ndani ya kanisa. Na hawa wanasema ndani ya kanisa ndio wanasema huu mwimbaji ametuburudisha, anaimba katika roho. Na mchungaji anasema karibu tena wakati mwingine, nataka kunyonywa, nataka kunyonywa dhambi zangu. Imeandikwa wapi kwamba dhambi zinanyonywa? Imeandikwa wapi? Maneno ya mtaani, maneno ya kihuni, maneno ya ovyo, matusi waimbaji wa nyimbo za Injili. Geukeni wachungaji, simameni katika injili ya kumwimbia Bwana katika kweli. Uimbaji umebaki mwilini, uimbaji umebaki kwenye stepu, uimbaji umebaki kwenye kucheza, uimbaji imekuwa disco, uimbaji imekuwa sehemu ya mwilini. Angalia jinsi gita linaanza. Angalia, hizo ndio nyimbo za kizazi cha leo. Hautasikia, unaenda kutolewa rohoni, hautamtafakari Bwana, utarudi mwilini, wakati Bwana husema tuimbe katika roho. Hii ni nuru katika giza. Bwana Yesu asifiwe tena, wana na binti za Mungu. Kwanza kabisa ni kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mwenyezi Mungu azidi kukupa neema na azidi kukupa baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni mimi yule yule tena mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Mwenyezi Mungu amezidi kutupa neema na uzima ili kusudi tuendelee kuumega mkate wa uzima. Tungali katika ulimwengu huu, bado tunapumua. Nafasi ambazo Bwana ametupa lazima tusimamie nafasi hiyo, na hatujui majira ya kuja kwa Kristo, maana anasema yeye atakuja kama mwizi, jinsi ajavyo katika nyumba yako kuvunja bila taarifa. Lakini zipo dalili ambazo Yesu aliziorodhesha na zote tumeziona. Hivyo kila mmoja anapaswa kusimama katika nafasi yake. Acha watu waseme wewe ni mjinga, acha watu waseme wewe hujielewi, acha watu watukane, lakini kaa ukijua kila mmoja atadaiwa kwa nafasi ya wito wake. Kila mmoja atadaiwa. Kazi yako ni ipi katika dunia? Umefanya sehemu yako, wakati utaombwa kutoa hesabu. Kila mmoja atatoa hesabu siku hiyo, kazi ambayo, je, amefanya kazi gani katika dunia?
Rafiki yangu, simama katika nafasi yako katika nyakati za mwisho. Watu usiwaangalie, angalia wito wa Mungu ulioko ndani yako. Angalia Mungu anataka nini. Haijalishi watu wangapi, wawili watatu, watakukubali, lakini kwa sababu hawakukubali wewe, wanamkubali Kristo aliyekutuma. Maana tunayowafanya yote ni kwa ajili ya Kristo. Acha dunia ikutenge, acha dunia ikuone kama umechanganyikiwa kwa sababu ya Kristo. Biblia inasema, na tena mtasalitiwa, mtachukiwa na watu wote kwa sababu ya jina langu. Sasa sikiliza, mimi nikualike tena, namba zangu za simu zinapita hapo. Bado ninakuita tumtumikie Mungu kwa fedha zako na mali zako, kwa kile ambacho Bwana amekubariki, ambavyo Bwana atajenga na kubariki maisha yako. Ongea na Mungu kwa ajili ya huduma hii kabla parapanda haijalia. Tumia namba hizo za simu ili tuweze kwenda kumtumikia Bwana na atakubariki katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa basi, katika saa hii ya siku ya leo, natamani sasa twende tukaombe ili kusudi tupate kwenda katika moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo. Tuombe. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ninaomba neema yako tena katika siku ya leo. Nitumie kama chombo kipazacho sauti, kama karamu uliyoiachilia kwangu. Naomba kuongea na roho za watu hapa. Tumie sasa sauti yangu kufikisha ujumbe. Baba, haribu kila ambacho shetani anakipanda kwenye kichwa changu kwa dakika chache nisiweze kuyasema yaliyo mapenzi yako. Tumie kama chombo chako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo natamani nikwambie habari za ujumbe tena wa matengenezo. Wa matengenezo. Sikiliza, ujumbe wa matengenezo. Ujumbe wa matengenezo. Nitaanza na neno ambalo lipo katika Yakobo. Yakobo mstari wa 4 mpaka 7 kuelekea mstari wa 10. Biblia inasema ya kwamba basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kusafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Na kulia. Ninarudia tena, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kusafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Sikiliza, hili ni agizo la Yesu, agizo ambalo alituambia ya kwamba duniani hapa hatupaswi kuwa urafiki na shetani. Hatutakiwi kuwa watu wa karibu na mwovu shetani. Hatutakiwi kumpa nafasi shetani. Sisi kama wale ambao tumempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ametuambia tusifanye urafiki na shetani. Tumepewa kazi, tumepewa mamlaka ya kumpinga shetani na kazi zake, ya kumkemea shetani. Na hatutaweza kumkemea shetani kwa njia ya sauti zetu, kwa njia ya maneno yetu, bali ipo nguvu ndani yetu ambayo baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye alitupatia mamlaka pale ambapo duniani tutamuona shetani aliyekamata watu, sisi kama watoto wake aliyetupatia mamlaka akasema twende tumpinge shetani kwa kumkemea. Hebu sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Yesu anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Maana yake kwamba tumepewa uwezo wa kuiadabisha kuzimu, Tumepewa uwezo wa kukemea dhambi, tumepewa mamlaka ya kushindana na uovu, kupingana na uovu. Anasema vaeni silaha za Yesu, za Mwokozi, za Yesu Kristo, ili kuweza kushindana na hila, mitego, mbinu za shetani. Kwa hiyo hili ni agizo letu sisi ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maana tumeokolewa kutoka kwenye nuru. Hii ndiyo maana ya agizo la Yesu. Hili ndiyo agizo alilotuachia katika dunia. Maana Yesu alipokuja, alikuja na agizo moja, akatuletea mamlaka ili atakapoondoka nasi tuendelee kuwakemea wale walio kinyume na sisi. Akatupa mamlaka ya kuihubiri Injili, tukiponya wagonjwa na tukipingana na uovu. Hiyo ndiyo kazi ambayo Yesu aliyotuitia. Hatukuitiwa injili yoyote zaidi ya kumpinga shetani. Shetani anaweza akawa mama yako. Shetani anaweza akawa baba yako. Shetani anaweza kuwa mtoto wako. Shetani anaweza kuwa mchungaji wako. Kwa sababu shetani ni roho, anaingia ndani ya mioyo ya watu. Lakini sasa tunapomuona shetani lazima tumpinge, hata kama yuko ndani ya mzazi wako. Ikiwa kuna roho iliyo kinyume na Mungu, lazima kuikemea na kuipinga kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ndiyo jukumu tuliyopewa na Mwokozi Yesu. Watu wengi wanadhani ya kwamba injili ya kupinga ni kukosoa. Injili ya kukosoa watu wanaikataa. Injili ya kupinga na kukosoa watu wanaikataa, wakati ndiyo maagizo ya Yesu Kristo, kupinga na kukosoa. Maana Yesu alikuja kutoa sehemu ambapo pana dosari, na ndiyo maana Yesu anasema sikuja kutangua torati, bali nimekuja kutimiliza. Maana yake kwamba Yesu alikuja kukosoa mahala ambapo hapakuwa sahihi katika injili iliyokuwa imewekwa. Kwa hiyo injili imejengwa kwenye kusahihisha na kuonyesha watu kwamba hiki ni kibaya na kizuri ni hiki hapa. Hiyo ndiyo injili ilivyojengwa. Sasa watu wanashangaa, automatically wamekuwa watu wa kuchukia, watu wanaopinga na kukosoa uovu, wanaopinga mambo ambayo shetani ameyapanda mioyoni na maishani mwa watu. Katika nyimbo zangu nyingi zimekuwa ni sehemu ya kupingana na injili za uongo, kukosoa injili za uongo. Hiyo ndiyo injili na jukumu niliyopewa, na ndiyo jukumu la watu wote japokuwa wajui. Kwa hiyo injili imejengwa katika kupinga, imejengwa katika kumpinga shetani na mbinu zake na hila zake kwa njia ya neno lake. Hatutampinga shetani kwa njia yoyote, bali tutampinga kwa jina la Yesu Kristo, kwa njia ya maelekezo ya neno lake Yesu Kristo. Wanafunzi wake waliokuwa wanamzunguka wakasema, mbona Yesu anamuita shetani Petro? Lugha ile kwa sababu shetani alikuwa ndani ya Petro. Kuna mashetani yako kwa wachungaji, tunaowaona ni wachungaji, lazima tuyaite ni kuyapinga kwa kuwataja majina yao. Mashetani yaliyoko kwa manabii wa uongo lazima tuwataje majina yao, ya kwamba shetani aliyeko ndani ya Mwamposa, aliyeko ndani ya Sugui, aliyeko ndani ya Jodevi, aliyeko ndani ya mzee kiboko ya wachawi, aliyeko ndani ya waimbaji wa nyimbo za injili wa uongo, lazima tutaje majina na tumpinge shetani.
Aliyeko ndani yao, kama Yesu alivyopinga, akapinga, akamwambia Shetani, rudi nyuma yangu ewe Shetani. Kwa hiyo Shetani amepaga watumishi wengi, na kwa sababu misingi ya Injili wengi hawataki kuonywa, wengi hawataki kufundishwa, wengi hawataki kuelewa misingi ya neno la Bwana. Wapo waimbaji wengi wamesimama pasipo kujua ya kwamba Bwana anataka waimbe vipi, Bwana anataka wahubiri vipi. Hawajui misingi ya neno kwa sababu wameasi. Na unapoanza kuwafundisha, wao wanataka uhubiri sawasawa na maono yao, sawasawa na ndoto zao, sawasawa na fahamu zao. Hawataki kuhubiri sawasawa na neno na Bwana anavyotaka, bali wanataka kuhubiri na kuimba na kusema sawasawa na Bwana na fikra zao zinavyotaka. Lakini wasijue tunapaswa kusimama na kuimba sawasawa na neno linavyosema na kuhubiri sawasawa na misingi ya Biblia inavyotuelekeza. Kwa hiyo nisikilize vizuri. Leo nitazungumzia habari ya uasi ndani ya mziki, uasi kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, shetani na mbinu zake alizoziingiza katika mziki wa Injili. Leo kanisa limeharibiwa kwa njia ya mziki wa Injili. Shetani ameteketeza kanisa, ameteketeza kizazi cha leo kwa njia ya mziki wa Injili. Masomo yangu mbalimbali yameendelea kuwepo kwa ajili ya kuwaonya watu habari ya shambulizi la mwovu shetani linaloendelea kuingia ndani ya makanisa. Limevamia watu walio madhabahuni, wanaoaminiwa na watu na watu wanaowasikiliza, kwa sababu wamekataa kuishi katika misingi ya neno. Wanapeperushwa maelfu kwa maelfu, wamepeperushwa na wachungaji wao, wamepeperushwa na manabii zao, wamepeperushwa na waimbaji. Imani zao wamezijenga kwao viongozi, pasipo kuangalia namna ya kusimama katika neno la Bwana. Wapo watumishi waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na nje ya Tanzania. Mziki imekuwa sehemu ya kitovu cha mwovu shetani kadiri ulimwengu unavyokwenda. Na paza sauti, watu walioko Tanzania, watu walioko Tanzania, watu walioko Ulaya, Marekani, kote Afrika, geukeni waimbaji wa nyimbo za Injili, geukeni wachungaji, simameni katika Injili ya kumwimbia Bwana katika kweli. Uimbaji umebaki mwilini, uimbaji umebaki kwenye stepu, uimbaji umebaki kwenye kucheza, uimbaji imekuwa disco, uimbaji imekuwa sehemu ya mwilini wala sio rohoni. Roho za mashetani, roho za kipepo zimeleta mziki mchafu ndani ya kanisa, mziki wa kishetani, mziki wa kizazi kipya, mziki wa bongo flava ndani ya kanisa. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unisikilize vizuri leo. Kipindi fulani nilijaribu mara ya kwanza kuwaonyesha watu waone utofauti ninaozungumza. Nimetoa nyimbo mbili. Nyimbo ya kwanza nikaishuti nimevaa nguo za kiulimwengu, na hapo nilitoa fafanuzi. Nilijaribu kufundisha kwa vitendo, lakini watu hawakuelewa. Maana nikivaa hivi mtaniona mimi kama nani, naimba nini? Niliwaonyesha. Hapa juzi tena nimetoa wimbo. Sio kwamba hatuwezi kufanya, tunaweza kufanya, lakini ndiyo Mungu amesema tuimbe hivyo. Angalia wimbo kama huu ambao nimeimba.
Angalia muonekano niliyokuwa nao, naonyesha. Na nilipouposti nikauposti nimenyamaza, wala sikuandika caption. Nilikuwa nataka mtu aingie akilini mwake aone utofauti. Nilianza kuona comments za watu, tumishi hiki kitu gani? Tumishi hiki ni nini? Na mimi nikasema kumbe ninapofanya hivi watu wanaelewa. Ndio maana nimekuja tena kukufundisha katika somo la mziki wa Injili. Sikia Biblia inasemaje katika Wakorinto wa kwanza 14 na ule mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 14 mstari wa 10 inasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Ninarudia, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyokuwa na maana. Duniani zipo mirindimo, duniani zipo sauti za aina nyingi, lakini hakuna hata moja isiyokuwa na maana duniani. Sauti ziko nyingi, aina za miziki, ala za mziki, teknolojia shetani alianzisha miaka kadhaa iliyopita. Nimekuambia mvumbuzi wa vitu mbalimbali, shetani ametengeneza vitu vingi. Mungu aliumba mziki. Mungu alipoumba mziki, lengo la ule mziki ilikuwa ni kumtukuza yeye, ni kuusogelea msalaba. Mungu alitengeneza mziki ni kama sehemu, kisindikizo, kisababishi cha kumsaidia mwanadamu aliye na fikra za kibinadamu ili ajongee, asogee katika msalaba. Ala za mziki zikipigwa katika kweli, zikipigwa katika uwepo, zinamsaidia mwanadamu kisaikolojia kama Mungu alivyokusudia. Muziki umsogeze kwenye msalaba, mziki umsaidie kufanya moyo wake uwe connected na Mungu. Mziki ni ibada, mziki ni connection na Mungu, mziki ni maambatano kati ya mwanadamu na Mungu. Ndiyo maana ya mziki ulivyokusudiwa na Mungu. Lengo la Mungu kuumba mziki. Mziki ulitumika mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 28:14 utaona habari ya shetani alivyoumbwa ndani yake. Aliumbwa kwa mziki, yeye alikuwa choir master, alikuwa na sauti 12. Kwa hiyo Mungu aliumba mziki kwa lengo la kuwafanya wanadamu na malaika mbinguni utumike kuwa connected, kiwakilishi, kiunganishi katika mawasiliano ya Mungu na mwanadamu na viumbe vyake. Ndiyo maana Mungu akatengeneza mziki. Lakini mziki lengo lake kubwa jingine ni kuiponda ponda roho, ni kuifanya roho isiwaze mambo ya mwilini. Mziki kazi yake ni kufinyanga mambo ya rohoni na kuuponda ponda moyo wako, akili zako ziatakiwe, ziweze kukonvetiwa, zibaki katika utulivu wa kumwona Mungu. Maana kinachokuunganisha saikolojia Mungu alivyoitengeneza kwa njia ya ala za mziki zenye uwepo, ala za mziki zenye utulivu, zinaunganisha moyo wa mwanadamu kuelekea kumwona Mungu, kumwabudu Bwana, kufanya mawasiliano na aliyemuumba, iwe rahisi kumsikiliza. Lengo la mziki ni kufanya fahamu zetu zizibe, ziweze kuwa na lengo moja la ibada, sio mwilini, Sio kudansi. Lengo la mziki wa injili halikuwa kudansi, halikuwa kucheza. Lengo la mziki wa injili ilikuwa ni mawasiliano, ni kumsogeza mwanadamu karibu na Mungu kwa njia ya ala za mziki. Hilo ndilo lilikuwa lengo, mawakilisho ya rohoni, mziki wa rohoni ni ibada ya rohoni. Mziki lengo lake kubwa ilikuwa ni ibada ndani ya roho, sio mwilini, maana Mungu ni roho, anaabudiwa katika roho na sio mwili. Lengo la mziki, watu wa Mungu munisikilize, halikuwa katika mwili, lilikuwa si katika mwili, lilikuwa sio kunyanyua mguu, lilikuwa sio kukata kiuno, lilikuwa sio kurukaruka kichwa. Lengo la mziki lilikuwa ni katika roho, kwa maana Mungu akamuumbia mwanadamu na shetani akamkabidhi sauti na ala za mziki ndani yake 12, kwa sababu ndani yake kulikuwa kunatoka sauti kwa lengo la rohoni, kufanya ibada ya Mungu aliye katika roho, anayeabudiwa katika roho, si katika mwili. Mungu ni roho, Mungu ni roho, anaabudiwa katika roho, na mziki uliumbwa kwa lengo la rohoni, kuifanya roho ipondeke, iweze kuondokewa na frequency ya mawazo mwingine, isaidiwe kumuona Mungu kwa kupitia mziki. Lakini nini sasa hatari iliyopo? Hatari iliyopo iko hapa. Hatari iliyopo iko hapa katika kitabu cha Zaburi. Angalia kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Zaburi 47 na ule mstari wa 7, Mungu anatuambia habari ya mziki. Anasema, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Ninarudia tena, maana Mungu ndiye mfalme duniani yote, imbeni kwa akili. Mungu anasema, Mungu tunayemwimbia na mwenye kutengeneza mziki na aliyefanya vyombo vya mziki. Sikilizeni waimbaji, sikilizeni makanisa. Lengo la Mungu anasema, munayemwimbia lazima kwanza mjue ni Mungu wa mbinguni, ni Mungu mtawala wa falme zote za ulimwengu, ni Mungu mtawala wa viumbe vyote duniani. Sio Mungu anayetawala taifa, anatawala anga na duniani. Kwa hiyo anasema mnapoenda kumwimbia, imbeni kwa akili. Maana yake akili ni nini? Ni kuimba katika roho, ni kuimba katika roho, maana hakuna kinachoweza kutoka akilini kisiambatane na roho. Kwa lugha nyingine anamaanisha tuimbe katika roho, sio katika mwili. Anasema mwimbieni mkijua ni mfalme wa wafalme. Waimbaji wa Kenya, nataka niwaambie, mumeharibu uimbaji wa nyimbo za Injili. Uimbaji sio dansi. Bwana anasema tusimwimbie katika mwili, anasema tuimbe katika roho. Katika Zaburi ya 47 na ule mstari wa 7, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia, imbeni kwa akili. Kwa akili maana yake hakuna akili Pasipokuwa na nafsi hakuna akili, pasipokuwa na uhai hakuna akili, pasipokuwa na roho. Maana yake kwa connection ya haya maneno, tuimbe katika roho. Roho ile pumzi ya ndani, kinachobeba akili ni nafsi iliyo hai ndani yetu, roho ya uhai, pumzi ya uhai, roho inayotufanya ndani tumuone Mungu. Hilo ndilo kusudi la kumwimbia Bwana. Yule mtu wa ndani wa ibada ndiye anatakiwa afanyike, maana anafanya connection, anafanya muunganiko kati ya mwanadamu na Mungu. Roho ni Mungu, Mungu ni roho, na mwanadamu aliye ndani ya mwili wa mwanadamu, manake roho anawasiliana na roho. Huyo ndio anatakiwa kufanya ibada ya mziki, na ndilo ndio kusudi la mziki Mungu aliloliumba, si katika mwili. Watu wa kanisa nisikilizeni, anasema waimbaji wa kwaya pale Mbeya, Arusha, Marekani, sio maburudisho, sio staili, sio dansi. Hakuna dansi kwenye Biblia, hakuna stepu, hazikuwepo katika kusudi la Mungu. Mungu hakukusudia mziki wa injili kubaki kurudi kutegemea stepu. Unaweza ukasema, kwa hiyo mtumishi unatuambia tusicheze. Mziki wa injili haukuwa na kusudi la kucheza. Mziki wa injili ulikuwa una kusudi la kumwimbia Bwana katika roho. Hiyo ndiyo Biblia imegonga stop. Mwimbieni Bwana katika akili. Maana yake hakuna akili pasipokuwa na roho. Roho yako ikiondoka, akili zako haziko sawasawa. Kwa lengo Bwana anatuambia tutoke kwenye mwili. Makusudi ya injili sio katika mwili. Makusudi ya mziki ni katika roho. Sikiliza vizuri. Makusudi ya injili ni yule mwimbaji mwenye ile taaluma kupeleka ujumbe, kuponya roho. Hasa hapo utaanza kunielewa, ili uanze kuona kusudi na msingi wa waimbaji jinsi ambavyo walivyokosa kuelewa maana ya ile taaluma waliopewa na Mungu, karama yao. Bwana alitupatia hizi karama za kuimba kwa maana zina makusudi ya kutoa sauti kwenda kuongea na roho za watu wengine, kuwasaidia kumuona Bwana, watoke katika vifungo vya dhambi kwenye mioyo yao, kwenye roho zao zikombolewe kutoka katika vifungo vya dhambi. Roho ndiyo inakombolewa, roho yako inakombolewa, maana roho inayokomboa, roho ya Mungu inakomboa roho ya mwanadamu. Mziki ni roho pia ambayo Mungu aliachilia ndani ya mwanadamu aitumie ile nguvu, ile karama, ile roho ya mziki isafiri iende moja kwa moja kwenye roho ya mwanadamu mtenda dhambi, imsaidie kumsogeza kwenye msalaba aweze kutubu dhambi zake. Sasa mziki huu, hii roho inayotolewa, hii sauti inayotoka kwa mwimbaji akiwa ametambua msingi wa kuimba katika roho, maana yake hatoimba nje ya msingi wa neno la Bwana, kwa sababu atakuwa anajua Cha kwamba ninachokiimba ni kwa ajili ya kuongoa roho. Sitaimba kinyume, sitaimba ovyo ovyo, nitatumia Roho wa Mungu kwa njia ya misingi ya neno lake. Kwa hiyo nyimbo zake zote ataimba katika misingi ya neno lake, ataimba kwa lengo la kuambia watu ujumbe wa neno lake, maana aliyempatia hiyo karama ni Roho, na Roho huyo ni neno la Bwana. Maana yake anatakiwa kuchukua maelekezo ya kuimba, aimbe nini katika Biblia, aimbe nini katika vitabu vitakatifu, kwa ajili ya yule mtu anaposikia katika roho, anaposikia maneno yaliyo rohoni, maana yake yule roho anapata uponyaji, anapata anapondeka, anasikiliza, anatafuta kutubu, kuungama dhambi zake. Huko ndiko maana ya uimbaji nyimbo za Injili. Nyimbo za Injili maana yake Mungu alikusudia pasipokuwepo na video, pasipokuwepo na dansi, pasipokuwepo na kucheza, iwe mtu yuko bafuni, iwe mtu amelala, akisikiliza wimbo umsogeze katika roho, umsogeze katika kujitakasa, umsogeze katika kuomboleza mbele za Bwana, umsogeze katika kububujika mbele za Bwana, umsogeze katika kujitafakari, umsogeze katika kuzitubu dhambi, umsogeze kuyatafakari maisha yake, kujua namna gani muda wake duniani umesalia na anatakiwa kufanya nini. Mziki wa Injili ndilo lilikuwa kusudi. Mwanadamu anaposikia sauti ya mwimbaji akiimba aliyepewa karama, akisikia yule mtenda dhambi, mtenda dhambi huyu popote anaposikia, hata akiwa kwenye baa, akisikia tu uimbaji wa nyimbo za Injili, asibaki kama alivyo, asirudi mwilini, aende moja kwa moja, aone ni mdhambi, aone amekosea mbele za Bwana, aone ana haja ya kutengeneza na Yesu Kristo, kama ilivyo kusudi la mziki lilivyowekwa, kusudi mwanadamu yeyote atakaposikia karama ya uimbaji wa nyimbo za Injili, mwanadamu atakayeimba katika kweli, aimbe katika roho, maana yake hata kama uimbaji wake ukapigwa katika baa, walioko kwenye baa wataanza kuona ni kitu cha tofauti, maana sauti inayosikika itakuwa na uvuvio, maneno yanayosikika yatakuwa na uvuvio, maana Bwana ameimbwa ndani yake katika makusudio, katika mziki Bwana alivyokusudia. Watu watabadilishwa kwenye mabaa wanaposikia nyimbo za Injili za kweli zilizojazwa neno la Bwana, zilizojazwa msingi na meseji zenye uwepo wa Bwana, zenye maana ya kuwarudisha watu kwa Yesu, na watu watakuwa wamebadilishwa kwa njia ya mziki wa Injili. Mziki. Sasa kwa nini leo tumebadilika? Nisikilize, zipo mbinu ambazo shetani anazitumia ili kwenda na watu wengi duniani. Katika nyakati za mwisho, shetani atatumia mziki kuwa kama nguzo ama silaha ya kuangusha watu wengi duniani. Na leo amefaulu kwa njia ya mziki, ndiyo imekuwa sehemu kwenye ibada machafuko. Shetani anashusha maroho, shetani anashusha mapepo. Ametumia mziki kama silaha, kama udanganyifu wa kuwasogeza watu kumwabudu yeye, wa kuwasogeza watu kumsujudia yeye. Watu ndani ya ibada hawamsujudii tena Mungu, kwa maana hawakuanza na mziki wa rohoni, walianza na mziki wa mashetani, na matokeo yake aliyeshuka pale Alishuka ni shetani na jeshi lake. Kupitia mziki ameragai ulimwengu. Watu wanaabudu mapepo, watu wanaimbia mapepo, watu wanacheza kwa mapepo, watu wanadansi na mapepo. Ibada zimejaa msisimko, ibada zimejaa makelele, ibada zimejaa msisimuko wa mwilini, kwa maana shetani amewatoa katika lengo lililokusudiwa katika mziki. Wakati Bwana alivyokuwa naumba, amewatoa kwenye mziki taratibu. Lengo la mziki lililokusudia Mungu amewatoa. Na visingizio wanasema Daudi alicheza, wanakuambia mtumishi umechanganyikiwa, Daudi alicheza, kwa nini tusidansi? Sikuzuii kudansi, bali ninakurudisha ya kwamba Bwana hakuwa na kusudi la dansi. Dansi hizo, kama una uwezo wa kudansi ukawa rohoni, basi dansi, lakini kama una uwezo wa kudansi ubaki katika roho, usidansi. Lakini je, unapodansi unabaki mwilini ama unacheza katika roho? Ndio utajijibu. Kama unaweza kudansi na ukaendelea kuwa na connection ya roho wa Bwana, ukabubujika huku na dansi, kama ndivyo ilivyo, basi unaweza ukadansi. Kama kudansi unacheza sebene, roho wa Bwana aka connected, yule Roho Mtakatifu akakushukia kwenye sebene, basi unaweza kupiga sebene. Kama ndani ya singeri kuna uvuvio wa Roho Mtakatifu, wakati unaimba singeri, oh Bwana asifiwe, kuru. Kama kupitia dansi ya singeri, Roho wa Bwana ataendelea kuuisha moyo wako. Connection ya ibada, mawakilisho, kujitafakari kama mziki ulivyokusudiwa. Mziki kazi yake ni kututafakarisha mawazo na roho tuweze kumtafakari Kristo, kujitafakarisha mawazo yetu, zile ara za mziki, ara za rohoni, ara za uwepo, sio tu za kuchangamka. Sikia, kama utachangamka, je, utabaki katika roho? Maana Biblia inasema Mungu anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Hataki tumwabudu kwenye roho tu, roho na kweli. Anataka twende katika sekta yote. Mungu ni roho, na ndio maana anawatafuta watu watakaomwimbia katika roho. Na ndio maana nataka nikurudishe. Dance haikuwa mpango wa Mungu toka msingi. Mungu anapoumba mziki haukuwa mpango wa Mungu. Shetani kwenye ulimwengu ametumia mziki kama silaha ya kuwaragai wanamziki, kuwaragai vijana, kuwaragai waimbaji, kuwaragai wachungaji. Watu ndani ya makanisa wamejawa mapepo kwa silaha ya mziki, na wasijue kutofautisha roho anapowapagawa, roho wa shetani anapojaa katika kanisa, watu anawapiga upofu. Neno la Mungu linasema watu watapigwa upofu wasiweze kupambanua roho chafu na roho ya Mungu. Na ndivyo kulivyojaa kwenye makanisa. Angalia makanisa kama haya ambayo sasa nataka nianze kukuonyesha mziki tulivyouharibu. Shetani amekuwa rafiki wa mziki, na mziki umeenda kuharibika. Hauna utofauti na mziki wa kidunia, hakuna utofauti ya mziki wa Injili. Yaani ni kitu kimoja, na kadri siku zinavyokwenda ndivyo tumeenda kuharibu. Nataka nikukumbushe kama mfano waimbaji wetu walioimba hapa Tanzania katika kizazi chetu hiki hapa, tunaanza hiki hapa cha kuanzia sisi ambao tumezaliwa kwenye 80 80 hapo, 80 80 hapo, kizazi chetu cha 80. Sikiliza, katika kizazi chetu cha 80 tumewaona hawa akina Bahati Bukuku, kina Rose Muhando, Hao ndio waliwika katika nchi ya Tanzania, kina Kiande, kina Munishi, Hao wamewika. Nazungumzia wale kina Boni Mwaitege. Hasa nikurudishe nyuma kidogo ili uweze kuona wewe mwenyewe fasiri ya mziki tumetoka nayo wapi. Mziki tumetoka nao wapi? Na kusudi la mziki wa injili lilikuwa ni nini? Nataka nikuonyeshe mifano halisi ili uelewe shetani anaimba na watu ndani ya makanisa. Nataka nianze kukuonyesha. Angalia, nikulete kwa mwimbaji huyu. Ni dada yangu, ninampenda Bahati Bukuku. Mungu amemjalia karama za kipekee. Hii karama aliyokuwa nayo wakati Mungu anamuita, hii ndiyo yenyewe, na kuonyesha uimbaji wake wa kwanza. Nasema yale mafuta halisi ya injili na message zilizokuwemo ndani. Message japokuwa walikuwa wanafanya vitu vingine, lakini utaanza kuona kwamba kulikuwa na nguvu ya roho ilikuwa haijaondolewa kwa ukubwa kama ilivyo leo. Na ndio maana hata kama mtanitazama hapo, waimbaji wa nyimbo za injili kina Bahati Bukuku dada zangu, kina Rose Muhando dada zangu, kuna Upendo Nkone, kina Boni Mwaitege, kina Munishi, kina Kiande, watu wengine na wengine wa zamani. Sasa ngoja nikuonyeshe nyimbo za Bahati Bukuku kwanza ili uanze kuona utofauti. Nataka nikuonyeshe yule roho aliyekusudiwa kwenye maana ya mziki. Kuanzia kwenye ara, ninawaita kina dada zangu, kina Rose. Angalia roho aliyekuwepo ndani. Sikiliza nyimbo.
Nilivyomaliza.
Halafu nakupeleka kwenye nyimbo nyingine. Nakupeleka kwenye nyimbo nyingine. Huyo huyo Bahati Bukuku
Naomba niulize,
anasema naomba niulize.
niulize, naomba niulize, ningependa nijibiwe.
Angalia ujumbe na message. Ni hubiri tosha. Wimbo ukiusikiliza, swali, message, muonekano, namna alivyo, unagundua kwamba ni wimbo wa injili.
Uko ndani ya Yesu, salama wako, salama wako,
Wimbo wenyewe ni ujumbe wa kukuita kwa Yesu.
salama wako
Unaweza kuitia wito watu kwenye mkutano, salama wako uko ndani ya Yesu.
ni mwa shetani.
Hizo ndizo nyimbo. Bado ninakuonyesha tulikotoka. Huyo huyo Bahati Bukuku, bado ninakuonyesha tulikotoka. Ndivyo walivyoimba, ala za mziki zilivyopangiliwa, utulivu wa mziki ulivyopangiliwa. Wimbo unaitwa Mimi Nasafiri. Mimi ni msafiri. Bahati aliimba, wewe ni msafiri. Ninawaita waimbaji, tukumbuke sisi ni wasafiri. Tusiende dunia inavyokwenda tukaimba nyimbo zisizokuwa za maana. Turejee katika nyimbo hizi, turejee katika uimbaji huu wa kuimba nyimbo zilizo katika roho, nyimbo za kugeuza watu. Tusitoke kwa sababu tunataka kuimba tupate hela, tunataka tuimbe tupate biashara, tunataka tuimbe tupate majina. Turejee kwenye message, ala za mziki zilizo rohoni. Kuimba sio kucheza, sio kudansi. Waimbaji tumetoka, tuzijue makusudi Bwana na tuitaje. Angalia nyimbo hizi. Oh. Na angalau hata hapa tulikuwa katika kweli.
Hata hapo tulikuwa kidogo tunasoma. Dada yangu Bahati Bukuku. Sasa nakupeleka kwa dada yangu mwingine, huyu ni Rose Muhando. Pamoja na nyimbo zake zina mchaka mchaka, na kukumbusha nyimbo za kwanza, kuna kitu utakipata hata kama zilikuwa na mchaka mchaka za kudansi, lakini kuna kitu kiko kinazungumza na mtu ambaye anahitaji kumtumikia Mungu. Zinazirisha ni nyimbo, hautiangalia kwenye video. Ukiangalia kwenye video mavazi, star, ukiangalia muonekano, ala za mziki, utagundua mziki hautabadilika wa nyimbo za Injili, unabaki kuwa vile vile. Nazidi kuwakumbusha na wakumbusha haya nyimbo ya Rose Muhando zamani. Ukisikia, ukisikiliza nyimbo hizi Tanzania na Afrika, unajua nasikia gospel, nasikiliza mziki wa Injili. Hata kama kuna matabaka ya Wasabato, AIC, Moraviani, wa nini, kwa sababu imani ya Ukristo inatofautiana, lakini hizi nyimbo ulikuwa unajua kabisa hapa nasikiliza nyimbo ya Injili, message hazijatoka na kuhama kurudi duniani. Mavazi waliokuwa navaa, kila kitu walichokuwa nakivaa kilikuwa cha tofauti. Kila kitu kilikuwa ni cha tofauti. Ujumbe imekuwa kisha kushangilia makubwa yameza kifahari, dunia sasa dhambi imekuwa ya kushangilia, mambo makubwa yamezungumza kifahari. Dunia atasimama mbele ya Bwana yake, atasimama. Nyimbo ni mahubiri tosha. Nani atasimama? Mure uwe macho. Jamani, jamani, dada zangu, tumeenda mbali. Yesu anatuita tukumbuke tunatoka, dunia inapita, Yesu anarudi. Kama Rose unavyosema, mteule uwe macho. Dunia iko matatani. Najua huyu mwimbaji ana roho wa Mungu. Madhaifu yaliyopo siwezi kuyatazama kwa Rose Muhando. Najua mafuta yaliyokuwepo hapa anaweza kuyarudisha tena roho wa Bwana. Sauti yenye uvuvio, tunaweza kumwomba Bwana akafanya makubwa. Tuna nafasi waimbaji, tuna nafasi mpya. Yeye mfinyanzi anayetuita anaweza kutufinyanga tena upya, kuturejeshea mafuta yale yale ya mwanzo. Sauti zetu, roho za watu zikaokolewa. Injili na maneno ndio zitakuwa zinaenda kusaidia watu kabla hawajahubiriwa kama anavyohubiri hivi. Turejee. Ndio sasa ninakupeleka mahala ambako watu wamepoteza. Hapa ni nchini Kenya, katika kizazi hiki kipya sasa. Angalia wimbo kama huu. Ehe, angalia wimbo huu. Ona wimbo huo. Angalia wimbo huo. Ona wimbo huo. Ehe, ona wimbo huo. Ona wimbo huo. Wimbo huo nauona. Angalia alivyovaa. Angalia alivyovaa. We angalia na huo wimbo na hiyo message. Angalia. Angalia vitu kama hivyo. Ehe. Yaani hapo tucheze mwilini, tukatike mauno, tuonyeshe tulivyopendeza, tuonyeshe staili, tuonyeshe vitu vyote. Huo ndio uimbaji wa nyimbo za Injili. Utautazama mwenyewe, kwa sababu hapa Wanaweza wakazuia. Ndio maana naongea hapa, sitaki kukuachia usikilize huu wimbo, na ndivyo mambo yanavyokwenda. Tayari sana. Bado nakupeleka huko huko. Hapa ni Kenya. Angalia wimbo huu, angalia jinsi gita linaanza. Ehe. Ehe. Angalia, hizo ndio nyimbo za kizazi cha leo. Hautasikia, unaenda kutolewa rohoni, hautamtafakari Bwana, utarudi mwilini, wakati Bwana husema tuimbe katika roho. Hebu sikiza, katafute we mwenyewe, angalia wimbo huu, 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 angalia wimbo huu. Mavazi hayo, mavazi hayo ni ya hatari. Na kurudisha Kenya tulipofika. Huyu mwingine ni wa Kenya, na wa Kenya mmevuka mipaka. Angalia wimbo kama huu, angalia wimbo kama huu, wimbo wa ajabu. Eti nataka nikuingize wimbo, nataka nikuingize. Hivi tunafika hatua mpaka tunapotea kiasi hiki, na mtu huyu anaalikwa kanisani, anaalikwa kwenye mkutano, anaalikwa ibadani. Wimbo una matusi, wimbo una matusi, una maneno ya mtaani, hauna msingi wa Biblia. Wimbo unasema ni kuingize ndani afu ndindindi, matusi ni matusi kwenye Injili. Tumevuka mipaka, angalia tunakokwenda, tumeingia katika anguko. Utaenda kuangalia mwenyewe wimbo kama huu. Angalia wimbo kama huu, angalia wimbo kama huu. Hiyo inaitwa gospel, yaani miziki ya kidunia ile, katitu inaitwa katitu ya kizamani ile ambayo ilikuwa inachezwa, ilikuwa inaimbwa pale zamani hiyo. Anasema anataka kunyonywa. We fikiria hayo matusi hayo. Na huyu anapelekwa kanisani, anaitwa mwimbaji wa kimataifa. Nataka kunyonywa, nataka kunyonywa. Matusi, huwezi ukaimba ndani ya kanisa. Na hawa wanasema ndani ya kanisa ndio wanasema huu mwimbaji ametuburudisha, anaimba katika roho. Na mchungaji anasema karibu tena wakati mwingine, nataka kunyonywa, nataka kunyonywa dhambi zangu. Imeandikwa wapi kwamba dhambi zinanyonywa? Imeandikwa wapi? Maneno ya mtaani, maneno ya kihuni, maneno ya ovyo, matusi waimbaji wa nyimbo za Injili. Imeandikwa wapi Mungu anaweza akakunyonya dhambi zote? Haya, hii nayo ni kwaya nyingine, yenyewe inajali kuimba kucheza kuliko kawaida. Wanadansi, hizo ni staili. Angalia hizo staili, angalia staili hizo kwaya, angalia hizo staili, yani hakuna. Alafu message ukija kusikiliza, akutaka ni kuwa na iwe utakavyokuwa na iwe, utakavyokuwa na iwe, ndio message hiyo. Na iwe, na iwe, Na iwe, na iwe, message hiyo. Na iwe, na iwe. Asemaye kesho huyo ni muongo. Hebu fikiria, uko na akili zako timamu, unawaita watu waimbe nyimbo ya Injili kwa ajili ya kuwasaidia watu rohoni, wanasema asemavyo utakavyo na iwe, asemaye kesho ni muongo. Kama watu wa mtaani wasiokuwa na akili timamu, unaimba wimbo una message gani? Na makanisa ninawaomba niwape wito, lazima mfikie hatua mjue uimbaji ni neno la Mungu. Huwezi ukamweka mwalimu afundishe kwaya asiyekuwa na neno la Bwana. Na tatizo la kanisa leo, watu wanaangalia mtu maarufu ndio wanamweka kule, huyu ni mwimbaji. Angalia kwaya master anayeweza kutengeneza kwaya kanisa lako, awe ni kwaya master anayeijua Biblia, atatunga nyimbo zenye msingi wa Biblia. Sasa kama hivi utakavyo na iwe, asemaye kesho ni muongo, maneno ya mtaani haya. Maneno yanatokea wapi? Injili tumetoka waimbaji, shetani anafanya kazi kwetu. Turejee katika kweli.
Angalia uimbaji huo, angalia uimbaji huo. Dance, dansi, hii ni dansi. Yaani ukisikiliza hapo lazima urudi mwilini, lazima udansi, lazima ukate mauno. Kama ni mwanamke ana maumbile makubwa ataonekana na kata ataonesha matusi. Maanake hata huyu anayeimba hapo ana umbile, alafu amevaa nguo zinambana, alafu anakata mauno, ni matusi mbele za Bwana. Matusi haya ni matusi. Hakuna cha moto fire. Tuseme shetani ni fire. Shetani amepagawa waimbaji wa leo. Mungu hakuwa na kusudio kwenye mziki kudansi. Ona tulikofika. Tunasema Daudi alicheza. Angalia tulipofika. Angalia hilo andiko analoitumia Daudi alicheza. Angalia wachungaji mnaotetea ujinga huu. Kama huwezi kudansi katika roho, simama kama Wasabato wanavyogandaga. Kwani ukiganda hauwezi kumtukuza Bwana? Sizui kucheza. Kama unaweza kudansi, ubaki rohoni, dance. Kama huwezi, bora unyamaze, usifanye matusi mbele za Bwana. Angalia tulipofika kwa sababu ya kusema Daudi alicheza. Angalia hizo nyimbo zinaitwa nyimbo hizi sasa, staili iliyokuja sasa hivi, staili ya mziki huu wa ajabu. Angalia hizi miziki, angalia hizi miziki, angalia hizo miziki, angalia miziki hizo za live, hizo miziki, angalia, angalia hizo nyimbo, litukuzwe. Angalia hizo, angalia, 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 angalia hizo nyimbo, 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 angalia hizo nyimbo. Sasa zimejaa tu, Baba yetu wa mbinguni jina lako litukuzwe, Baba yetu wa mbinguni jina lako litukuzwe, Baba yetu wa mbinguni jina lako litukuzwe. Alafu baada ya hapo hakuna message yoyote unayoipata hapo, hautapata chochote. Huo ndio wimbo hapo. Alafu baada ya hapo wakimaliza hapo wamevaa kihuni, na ndizo nyimbo vijana sasa hivi ndio wanaimba, na ndio kizazi chetu tulicho nacho, zinaimba katika nyimbo hizi. Dansi, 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 dansi. Wakimaliza hapo wanaanza dansi. Angalia sasa, wanarudi sasa kwenye dansi. Yaani hapo lazima utaenda mwilini, hakuna kinachoingia rohoni mwako. Niambie wimbo kama huu, wewe unaguswa roho, roho yako inaenda kwenye network ya roho, unakupeleka kwenye muunganiko kama kusudio la mziki Mungu alivyokusudia. Unaelewa maana yake? Angalia, oh, no, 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 Kikongo kama yuko kule Kongo wanaimba mziki. Unajua mziki wa Kongo umekuja kuharibu sana mziki wa kina Koffi Olomide. Na hizi dansi za mziki wa Kongo ulivyokuja kuharibu Afrika, huu mziki zamani hizo, shetani amewaokoa wa Kongo, lakini bado wanataka kung'ang'ana kuingia na mziki wa kidunia ndani ya kanisa. Na ndio maana Biblia sema watapigwa upofu, watapotea kwa kutokupambanua mziki wa Mungu na mziki wa shetani. Na ukiwahubiri hivyo anakuambia wewe sikiliza, unamsifu Mungu katika roho, uchagui, kata mauno. Angalia tulipofika, bado nakupeleka katika somo langu la leo. Angalia wimbo huo, angalia wimbo huo. Angalia hizo kodi zinakupeleka wapi, hayo makelele. Angalia, twende kukata mauno sasa. Usipocheza maana yake unatolewa rohoni upelekwe katika mwili. Angalia tulipofika, angalia tulipofika. Nyimbo zenye makelele, na hapo ndipo wanazania kwamba wanamwimbia Mungu wa mbinguni. Sebene ndani ya makanisa. Angalia mziki huu, angalia mziki huu, angalia mziki huu, angalia mziki huu. Na wanasema wanamsifu Bwana, piga sebene. Hakuna sebene kwa Yesu. Ona, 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 ona. Sasa hii ukienda kwenye disco ukutani na hii. Ehe, hivyo ukutani kwenye disco hii, ukutani nayo. Ninakwambia, ninakuuliza, angalieni wachungaji tunakokwenda taratibu.
Mapepo hapo yamejaa. Hapo wanasema hapa tuko tunamwimbia Bwana nyimbo za Injili. Hii sio nyimbo ya Injili. Hii haijulikani hata ni nyimbo ya duniani, haijulikani ni nyimbo ya mbinguni, hii sijui ni nyimbo ya wapi. Hii haijulikani. Mungu atusaidie. Na hizo ndizo zina trend kizazi cha leo. Angalia nyimbo hizi.
Wamekuja na vigelegele leo.
Ehe. Walivyovaa hapo. Angalia, ameniona, ameniona, ameniona. Yaani nakwambia ndio nyimbo za sasa hivi, ameniona, ameniona, ameniona. Nilikuwa nateseka sana, ameniona Mungu. Nilikuwa nahangaika sana, ameniona nyi. Jamani, ameniona, ameniona. Nani amemuona Mungu wake hapa? Tuimbe pamoja. Yupo, ameniona. Mnaingia kwenye msisimko, lakini ukitoka hapo nje utajiuliza kwamba ameniona. Wanajikuta waliokuwa wanasema ameniona wanarudi kwenye hali ile ile ya msongo wa mawazo, kwa maana furaha yao haikutokana na chanzo halisi cha Mungu. Kilisisimuliwa, kilichochewa, msisimko ule ukaja kwenye ibada, ukaanza kwenye mziki, haukutokana na chanzo halisi. Ule msisimko, ile furaha yao haikutokana na chanzo halisi cha Mungu. Na ndio maana wanapotoka kumaliza ibada, wakitoka kwenye kuimba hizo nyimbo, wanabaki kwenye huzuni kubwa kuliko ya mwanzo walioingia nayo, kwa sababu watu wamehama katika misingi ya Biblia, maelekezo ya kumwimbia Bwana. Sasa basi, ninapoenda huko nataka nikuonyeshe ibada za mashetani zilivyofika kule Ulaya. Angalia, hii ni ibada. Sasa hii, angalia vizuri, huu ni mziki. Angalia hapo mziki huu mziki, makelele hapa, uko rohoni hapa. Hapo utaingia rohoni. Angalia hicho kinachotokea hapo. Mashetani hapo wamepagawa mapepo. Huo mziki ndio tu, ni mziki wa injili huo. Makelele hayo katika nyakati za mwisho, mtego, shetani atafanya mtego kwenye huo mziki. Angalia. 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 Hao, angalia waliopambwa wamepandwa mapepo. Angalia wote ndani ya ibada wamepandwa mapepo. Mashetani yamekuja kuchukua nafasi, kwa sababu mziki ni wa mashetani. Makelele hapo yanavamia mashetani, yanaitwa kwa huu mziki. Angalia. Angalia. Hizi kadogori hizi ni kadogori. Hii kadogori, unajiuliza huu ni mziki gani? Yaani hata watu wa duniani kule sijui huu ni mziki gani. Labda mimi niwaulize sasa. Angalia. Sasa kama mziki wa injili huko hivi, na kuuliza we mjuzi wa mziki, hata mtu wa duniani, kwamba huu mziki ni wa namna gani? Ni mziki ambao ni wa kishetani, na huu ndio mziki unapigwa kanisani. Maana yake hata ukiwapigia watu wa duniani kwenye madisko, wanakuambia wewe usituharibie, unatupigia makelele. Huu mziki lakini ndio unachukua nafasi kanisani. Unajiuliza huu mziki wa namna gani? Na wanakuambia mziki ni wa Mungu. Huu ni mziki wa Mungu? Angalia huu mziki. Huu mziki unaita mapepo. Kanisa zima linajaa mapepo. Kanisa zima na watu waliopandwa mapepo, utaona kana kwamba roho ameshuka, na wao wakipandwa na kurukaruka kushandaraizi na zile roho, wanadhani kwamba roho wa Mungu anashuka. Hajashuka. Angalia. Nini hiki? Nini hiki? Nini hiki? Nini hiki? Huu sio mziki wa injili. Tumefika babaya. Tuko pabaya. Tuko tunasali na mashetani ndani. Hey. Bado nakuonyesha. Hili kanisa nadhani liko pale New York kama sikosei. Hili kanisa ibada zake mama mchungaji na baba mchungaji wamevuviwa roho ya uimbaji, lakini mziki huo walionao, akiwa anahubiri, kuhubiri katika kuongea huku anaimba Yesu anakuponya, yeah. Hiyo ndio injili. Nitakuonyesha hapa anavyohubiri kwa kuimba. Na kuimba lazima, anapohubiri huku anapiga mziki, ni makelele ambako hutosikia uwepo wa Bwana. Makanisa yamebaki kwenye mziki wa mapepo. Angalia huyu mchungaji hapa anawaombea, hapa anawaombea, lakini angalia huo mziki kinachopigwa huko background huko, hapo huko kwenye ibada, angalia kinachopigwa huko nyuma nini? Hizo ni ara zinazoweza kukupeleka kwenye uwepo. Ona, na ndiyo makanisa mengi Afrika na ulimwengu umevamiwa na mziki huu. Tulikuwa kwenye mziki taratibu, sasa tumefika pabaya. Unajiuliza kinachopigwa background hapo ni nini? Nini? Roho gani anaweza kukaa hapo? Roho yupi anaweza kukaa kwenye mziki huu? Nauliza kanisa la leo mnaosema Daudi alicheza na tu kwamba mziki ni wowote, roho gani atakaa kwenye huu mziki? Na hapo ndipo wanashandalaizi, wanasema sasa roho wa Mungu ameshuka. Hashashuka roho, kuna mapepo. Nazidi kukuonyesha. Angalia mwingine huwa roho gani huyu? Angalia walivyopandwa na mapepo, angalia walivyopandwa na mapepo, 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 mapepo. Kila mmoja yuko amegeukia ukutani, huyu yuko hivi, huyu anafanya kivyake, huyu anafanya kivyake. Angalia hao mashetani, angalia, kwa sababu shetani anawadanganya watu kwa njia ya mziki. Wanasema kwamba mziki uliibiwa, sasa ndio amewarudishia mziki wenu. Sasa niambie, huu ni mziki wa wapi? Roho gani aliyeko hapa? Roho gani aliyeko hapa? Roho gani? Roho gani kwenye huu mziki? Angalia, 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 angalia hivyo pando la mziki, mapepo. Kila mmoja hapa ana mapepo, mapepo yameshuka ndani ya kanisa. Na hapo watakwambia roho, leo tumemuona Bwana na nguvu zake. Yaani wakitoka hapo hivi kupagawa pepo, hizo kelele zinazosikika huko zinaita mashetani, na ndio roho ya unabii inatabiri hapo. Ona, naongea na wanamuziki, naongea na kanisa la leo. Tumefika hapa, tumetoka kwenye kudansi tu, sasa hivi tunaimba na mapepo. Hata mziki hauna sura, hauna jina. Biblia inasema maana hakuna sauti sio kuwa na maana. Sasa hizi maana zake, kwa sababu hatuzielewi, ni maana za mashetani. Huu mziki utamshusha roho gani? Na hapo unakuta wanashandarize. Angalia, angalia huu uimbaji hapo. Baada ya kuimba sasa, hapa wanaingia sasa, huku mziki unapigwa. Mwangalie huyu dada alivyo. Angalia shetani ambaye anatumia mziki ulimwengu wa leo, na ndio mziki uliorejea ndani ya makanisa. Nimekutoa hapa Tanzania, nimekuleta, nimekurudisha Kenya na kurudisha nje. Huko ndiko kumeharibika. Huu ndio mziki, machafuko. Yesu anarudi. Huu ndio muda wa unabii kutimilika. Hivi vyote vimetimia. Yaani ibada nyingi ni mashetani, na ndio maana ndani ya makanisa ya Ulaya kule watu hawaendi kuabudu, kuna mashetani. Na huyo ndio mchungaji sasa, na ni mzee wa miaka mingi, hapa anahubiri. Angalia anahubiri hapo.
I didn't say sacrificial time. They didn't go in the temple to kill no animal.
Hapo anahubiri. Sasa mimi nazidi kukuonyesha tu. Huyu ndio mama mchungaji kwenye hilo kanisa, ni mwimbaji, lakini angalia huo mziki, ndio mziki uliepo hapo Tanzania na dunia na Afrika. Sasa hivi tunaimba na machafuko. Na huu ndio mziki huko makanisani, ndio huo, ndio huo machafuko, roho hatoshuka. Uimbaji huu wa mashetani, wanasema anointing, anointed, kwamba hapa Bwana ameshuka tushandarize. Angalia hiyo video, niambie hicho ni nini? Mapepo. Ona hii kitu, ona huu mziki, angalia hiyo kanisa. Angalia walivyopandwa mapepo, wakina mama wenye mawigi, wanaume, wakina baba, wakina nani. Angalia, hebu ngoja nitulize kwanza hiyo video kwanza. Angalia kwanza hapo kwanza wewe mwenyewe. Angalia tulikofika. Huyu baba anacheza kivyake, amepandwa mapepo kivyake. Hii mziki makelele. Na hili kanisa linaitwa Holy Temple. Holy Temple. Na kupeleka bado. Angalia walivyopandwa mapepo. Angalia. Ha. Huyo mama, huyo bibi. Ona huo uimbaji. Amevaa nguo nyeupe huyo mama. Angalia uimbaji huo. Huyo ndio mama mchungaji, ni mwimbaji. Niambie huo uimbaji ulivyo. Utakuwa rohoni hapo? Hapo uko rohoni?
Sasa hivi nikianza kuitia
Hapa ndipo tulipopafikia. Mtu wa Mungu, wewe ambaye umenitazama katika somo hili, ninazungumza na wewe. Mungu akusaidie, mwimbaji, mchungaji na kanisa. Umeona mfano wa shetani anachokifanya kanisani, na nimekuonyesha mziki wa injili toka tulikotoka. Roho amezungumza na wewe, ujue kwamba yote haya yalitabiriwa, ya kwamba shetani atatumia mziki kama sehemu ya kukamata vijana. Tumetoka kwenye kusudi la Mungu, tumeingia kwenye kusudi la shetani. Tunaimba kwa ajili ya ulimwengu, tunaimba kwa ajili ya mafanikio. Kwa hiyo wewe uliyenitazama hapa, Bwana ameniagiza niweze kukuambia turejee kwake. Kungali neema ipo, tumetanga mbali na uso wake. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Turejee kwenye misingi yake, tumtumikie Bwana katika kweli na roho, kwa sababu Mungu ni roho na tunatakiwa turudi katika roho, tumwabudu katika roho na kweli, tumwimbie katika roho na kweli. Wachungaji, ni jukumu lako kupiga kauli mbiu, Yesu anarudi, Yesu anarejea. Niseme tu nikutakie neema, nikutakie baraka.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kualika tena namba za simu zinazopita, karibu tujumuike ili tuwe pamoja katika utumishi tulionao. Nahitaji mchango wa milioni 16. Unaweza ukaungana nami sasa kwa moyo wako wote kwa ajili ya